Al Kheri Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ij'al hadhihi almajalisa khalisatan liwajhika alkarim. Allahumma ij'alha fi mizani hasanatina jami'an yawma nalqak. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mada yetu kama ilivyotajwa, tutamwangalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, kwamba Qur'ani imemtaja vipi mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla hatujaanza kumwangalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, ni vizuri kwanza tukaangalia kwa kifupi Qur'ani ni nini. Wengi tunafahamu Qur'ani na tunaisoma, lakini haya ambayo tunataka kuyatanguliza ni katika mlango wa kukumbushana. Ndugu zangu, maana ya Qur'ani kama qala alulamau, kama walivyosema wanazuoni, huwa kalamullahi ta'ala almunazzalu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam almu'jizu bilafdhihi wa ma'nahu almuta'abbadu bitilawatihi almanqulu ilayna bitawatur almaktubu min awwali surati al-Fatiha ila akhiri surati an-Nas. Hii ndiyo tafsiri ambayo mukhtar, kwa maana wanazuoni wote na hasa wanazuoni wa tafsiri ya Qur'ani, wanazuoni wa ulumi al-Qur'ani wamekubaliana juu ya maana hii. Wanasema Qur'ani ni maneno ya Allah. Qur'ani ni maneno ya Allah aliyoyateremsha kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maneno hayo ni muujiza katika matamshi yake na ni muujiza katika maana yake. Maneno hayo ni ibada katika kuyasoma. Ukiyasoma maneno hayo kwa nia, upo katika ibada. Maneno hayo yamehama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka yakatufikia sisi. Ametoka kwa Allah, Jibrili akayapokea, akapeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapokea maswahaba, wakapokea waliokuja, mpaka tumeyapokea na sisi, na wataendelea kuyapokea ila antakuma saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Maneno hayo yameandikwa katika mashafu kuanzia surati al-Fatiha mpaka surati An-Nas. Ndugu zangu, kwa kifupi tena tukitoa maana ya tafsiri hii, wanazuoni waliposema al-Qur'anu huwa kalamullahi, Qur'ani ni maneno ya Allah. Ndugu zangu, maneno ya Allah yamegawanyika sehemu mbili. Kuna al-kalamu lafdhiyu wal-kalamu nafsiyu. Kuna maneno ya kimatamshi na kuna kimatamshi na sio maneno ya kinafsi.
Maneno ya kinafsi ni kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, wakallama Allahu Musa taklima, na Mwenyezi Mungu alimzungumzisha Musa kwa maneno. Maneno gani aliyomzungumzisha Musa? Ni maneno ya kinafsi na siyo maneno ya kilafdhi ya kimatamshi. Kwa hiyo yale maneno aliyomzungumzisha Musa hayapo katika Qur'ani, yani kwa maana siyo Qur'ani. Na yapo maneno mengine mengi ambayo aliwazungumzisha mitume wengine akiwemo Musa ambayo yako katika upande wa kinafsi. Lakini Qur'ani ni maneno ya kilafdhi, kwa maana maneno ya kimatamshi. Maneno haya almunazzalu yameteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Almu'jizu bilafdhihi, maneno haya ni muujiza, na tunajua almu'jiza hiya al-amru al-khariqu lil'ada yudhhiruhu Allahu ta'ala ala yadin man yadda'i an-nubuwa ta'yidan lahu wa tasdiqa. Muujiza ni jambo ambalo linatofautiana na kawaida, ni jambo ambalo linatofautiana na desturi, yale mambo ambayo yamezoeleka kwa wanadamu. Muujiza inatofautiana na mambo hayo. Na muujiza Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa analidhihirisha au alikuwa akidhihirisha kwa wale ambao wanaotangaza utume, kwa maana wale aliowatuma katika mitume wake, anawaletea miujiza taayidan lahum, kwa ajili ya kuwatia nguvu, wa tasdiqan lahum, na kwa ajili ya kuwasadikishia yale ambayo wanayoyafikisha kwa umma. Na miujiza nayo imegawanyika, almu'jizatu anwaa, kuna aina nyingi za miujiza, lakini miujiza aina kuu ni mbili. Kuna miujiza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha kwa mitume wake, na miujiza hii ilipoteremka tu pale pale inamalizika, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallama katika baadhi ya miujiza aliyopewa, lakini ilifanyika ikamalizika pale pale. Mtume alipofika sehemu ikawa hakuna maji, hakuna maji, na wao wanataka kwa ajili maji, kwa ajili ya swala, kwa ajili ya kunywa, watu wanahitaji maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponyosha vidole vyake, maji yakatoka kutoka katika vidole vyake, maji mengi ambayo watu walikunywa wakatawadha. Hili ni jambo ambalo ni tofauti na desturi, ni tofauti na kawaida. Vidole haviwezi kutoa maji, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alilidhihirisha hili jambo kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na jambo hili baada ya kudhihirika vidole kutoa maji, walipomaliza kuyapata yale maji, muujiza huu ukakatika, haukutokea tena muujiza huo. Na miujiza mingine mingi ambayo alifanyiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini na mitume wengine walifanyiwa miujiza kama hiyo. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya muujiza. Muujiza wa aina ya pili ni muujiza wa Qur'ani. Na ndio maana tumesema katika maana ya Qur'ani kama walivyosema wanazuoni, wanasema al-mu'jiz, Qur'ani ni muujiza. Muujiza wa Qur'ani ni muujiza wenye kubakia, muujiza katika matamshi yake, katika alfadhi, muujiza katika maana yake, almu'jizatu fi uslubihi, muujiza katika mpangilio, namna Qur'ani ilivyo, namna matamshi yake yalivyo. Qur'ani hii kwa hakika ni muujiza, na muujiza huu ni muujiza wenye kubakia ila an taquma saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Alqur'anu huwa kalamullahi almunazzalu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyateremsha kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na katika kuteremka Qur'ani, Qur'ani iliteremka katika hatua tatu. Hatua ya kwanza, thubutuhu fi lawhil mahfudh, Ni kuthibiti kwake katika ubao ambao Qur'ani imehifadhiwa. Kaifiyatuha la na'lamuha illa Allah, namna ya ubao huo ulivyo, vipi Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi Qur'ani hiyo katika ubao huo, sisi hatujui uhakika wake, isipokuwa anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kikubwa tunatakiwa tuamini kwamba Qur'ani imehifadhiwa katika ubao al-Lawhul Mahfudh, kama alivyosema Allah, bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfudh, bali hiyo ni Qur'ani tukufu. Qur'ani hiyo imehifadhiwa katika ubao. Kwa hiyo tunatakiwa kuyaamini haya. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, Qur'ani imethibiti na kuhifadhiwa katika ubao al-Lawhul Mahfudh. Ama katika uteremsho wake wa pili, nuzuluhu jumlatan wahida fi lailatil qadr, ni kuteremka kwake Qur'ani hii kwa mara moja katika usiku wa Lailatul Qadr. Yaqulu Allahu ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo usiku wa Lailatul Qadr Qur'ani iliteremshwa min lawhil mahfudh ila samai dunya, mpaka katika wingu wa dunia Qur'ani ikawekwa pale. Na kuteremka sio kwamba ilitolewa katika lawhil mahfudh alafu ikawa haipo. La, ilichofanywa Qur'ani kuna kitu wanaita copy na paste. Yani ilifanyiwa copy alafu original ikabakia, ile copy ndio ikaletwa katika samaa dunia. Uteremsho wa pili, nuzuluhu munajjama, ni Qur'ani hii kuteremka kidogo kidogo, qit'an qit'an fi 23 ama, katika miaka 23. Miaka 23 Qur'ani inamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo kidogo, kila linapotokea tukio, likitokea tukio, wamekuja Makuraishi wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad akhbirna ani ruhi, Muhammad tueleze roho ni kitu gani? Mtume hajui roho ni kitu gani. Allah subhanahu wa ta'ala anamteremshia sehemu, yasalunaka ani ruhi kuli ruhu min amri rabbi, wanakuuliza Muhammad kuhusu roho, waambie roho ni katika mambo ya Mola wangu. Kila inapotokea kadhia ambayo mtume hana majibu, anateremshiwa Qur'ani kujibu hayo ambayo ameulizwa, au inateremka Qur'ani kwa ajili ya kutoa baadhi ya miongozo, baadhi ya maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka wayatekeleze waja wake, anateremsha kidogo kidogo ndani ya miaka 23. Al-Qur'anu huwa kalamullahi, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, almunazzalu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yaliyoteremshwa kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almu'jizu bilafdhihi, maneno hayo ni muujiza katika matamshi yake, wa maanahu, na ni muujiza katika maana yake. Almutaabadu bitilawatihi, Qur'ani ni ibada katika kuisoma. Ukisoma Qur'ani sio kama unasoma vitabu vingine. Qur'ani ni ibada katika kuisoma, na hasa msomaji mwenyewe ukaweka nia, ukanuia, kwa sababu innamal a'malu binniyati, matendo yote utalipwa kulingana na nia. Kwa hiyo wakati unapotaka kuisoma Qur'ani, hudhurisha nia yako kwamba upo katika ibada na unaisoma Qur'ani kwa ajili ya Allah, basi kila utakachosoma, kila herufi moja unaandikiwa ibada. Walidhalika yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man qaraa harfan fi kitabillahi wa fi ba'd riwaya min kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesoma herufi moja katika Qur'ani, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah Qur'ani, anaandikiwa kwa kila herufi moja jema, jema moja, kila herufi moja. Lakini jema moja hilo ni sawasawa na mema 10. Yani kwa maana nyingine, anayesoma Qur'ani akasoma kila herufi moja anaandikiwa mema 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua, tunaposema herufi moja, inawezekana mwingine akafahamu unaposoma bismi labda ndio herufi moja, bismillahi labda herufi mbili. Mtume akasema la aqulu alif lam mim harf, sikusudii kwamba mfano ukasoma alif lam mim kwamba ni herufi moja. Alif lam mim ni neno moja, sio herufi moja. Mtume akasema sikusudii kwamba alif lam mim ni herufi, bali alifun ni herufi moja, walamun herufi, wa mim herufi. Kwa maana kwa kusoma alif lam mim hapo utakuwa umesoma herufi ngapi? Tatu. Ikiwa kama ni herufi tatu katika neno alif lam mim, kila herufi moja unaandikiwa mema 10. Yani bimaana kwa kusoma tu alif lam mim unaandikiwa 30. 30. Alif lam mim 30. Hujasoma bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim ina herufi 17. Bismillahir rahmanir rahim herufi 17. Kwa kusoma tu bismillahir rahmanir rahim 17 mara 10 unapata ngapi? 170. Kwa kusoma bismillahir rahmanir rahim. Hujasoma bado suratul Fatiha, hujasoma sura nyingine, hujarudia rudia katika kusoma kwako. Yani bimaana alquranu almutaabadu bitilawatihi, ni ibada katika kisomo chake. Ndugu zangu, tujitahidi kupata malipo kwa kusoma Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea njia nyingi za malipo. Ukashika tu masahafu yako unasoma, au unasoma tu hivi hivi kwa hifdhan, kila herufi unaandikiwa 10. Allah tuwezeshe katika kukisoma kitabu chake. Almanqulu ilaina bitawatur, Qur'ani imefika kwetu sisi kwa njia ya tawatur. Tumesema tawatur an Jibril, kutoka kwa Jibril. Jibrili akapeleka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jibrili ameitoa katika samau dunia, ikiwa kutoka katika samau dunia imetolewa katika lauhil mahfudhi. Tawatur an Jibril an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qurani ikamfikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ani sahaba, waliokuja baada ya masahaba wakapokea kwa masahaba. Waliokuja wale waliokuja baada ya masahaba, kwa maana tabiina, wale wa mbele yao wakapokea kwa wale, hivyo hivyo wanapokea kundi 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 kundi, tena tawatur jamo, watu wengi, yani kundi moja linapokea kutoka kwa kundi moja. Hii maana yake nini? Maana yake kuwa Qur'ani imehifadhiwa, Qur'ani imehifadhiwa na kila aina ya tahrif wa tabdil, hakuna mabadiliko ya aina yoyote katika Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika sisi ndio tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio wenye kuilinda hiyo Qur'ani, sisi ndio tunayohifadhi Qur'ani. Kuhifadhiwa kwa Qur'ani ni katika utaratibu kama huu: kundi limepokea kutoka kwa kundi, kundi likapokea kwa kundi, mpaka kiyama kitakaposimama Qur'ani itakuwa katika utaratibu huu huu, na ndio maana hakuna mabadiliko yoyote katika Qur'ani. Na yoyote atakayethubutu kutia mabadiliko yoyote yatagundulika hayo mabadiliko, hata makosa tu yatakayokosewa yanagundulika. Tushaona baadhi ya masahafu utakuta kuna sehemu wanakwambia kuna aya sio imerukwa au neno au, tushaona hivi, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani hii imepokewa almanqulu ilaina bitawatur, imepokewa kwa njia ya tawatur, kwa hiyo inaendelea kuhifadhika na Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi ya kuhifadhi Qur'ani hii.
Almaktubu fil masahifi min awwali surati al-Fatiha ila akhiri surati an-Nas. Qurani hii imeandikwa katika masahif kuanzia suratul Fatiha mpaka surati Nas. Hii ndiyo maana ya Qurani kwa kifupi. Qurani ambayo tunataka kuiangalia vipi imemwelezea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wakati tunapoisoma Qurani tutaikuta Qurani namna ilivyomueleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam si sawa na ilivyowaeleza mitume wengine. Imemweleza Mtume yani katika maelezo ambayo ni khasatan lahu, ni special kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa tunaangalia mifano namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomueleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mfano, tunasoma aya, Allah anasema an-nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim. An-nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim. Mtume ni bora zaidi, Mtume anastahiki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Nafsi za nani? Za waumini. Waumini wenyewe, Mtume ana haki zaidi kwetu sisi kuliko nafsi zetu. Kwa maana Mtume tunatakiwa tumtangulize. Fahuwa aqrabu ilaina min qulubina, Mtume yupo karibu kwetu sisi, yupo zaidi kwetu sisi kuliko hata nyoyo zetu. Kwamba wewe unaona kwamba moyo wako ndio upo karibu kwako, lakini hapana, Mtume yupo karibu zaidi kwetu sisi kuliko hata nyoyo zetu. Wa ahabbu ila nufusina min nufusina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa kupendwa zaidi katika nafsi zetu kuliko tunavyozipenda nafsi zetu sisi. Mtume anatakiwa tutangulize mapenzi zaidi kumpenda kuliko hata tunavyojipenda sisi wenyewe. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia maswahaba wake, anawaambia la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume anasema la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, haihesabiki imani ya mmoja wenu kuwa ni kamili mpaka mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama niwe napendwa zaidi kwake yeye, kwa mtu huyo, yaani mtu huyo anipende zaidi mimi kuliko anavyowapenda watoto wake, kuliko anavyowapenda wazazi wake, kuliko anavyowapenda watu wote. Mapenzi yake yakiwa makubwa zaidi ya Mtume kuliko chochote, basi mtu huyo imani yake ndio itakuwa imekamilika. Ndugu zangu, pamoja na kuwa tunajifunza na kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo kubwa tunataka tufaidike, lakini pia tugeuze maisha yetu pamoja na hali zetu katika jamii, katika familia zetu na sehemu zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawabainishia maswahaba ya kuwa haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama niwe napendeza zaidi, kwa maana mnipende zaidi kuliko mnavyowapenda wazazi wenu, kuliko mnavyowapenda watoto wenu, kuliko mnavyowapenda watu wote. Je, ni kweli sisi tuna mapenzi makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu Waislamu, tuna mapenzi makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kweli tunatanguliza mapenzi kwa Mtume kabla ya watoto wetu, au tunatanguliza mapenzi kwa watoto alafu yanayobakia ndo tunaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunatanguliza mapenzi kwa wake zetu, yanayobakia tunapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatanguliza mapenzi kwa familia zetu, yale yanayobakia tunapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatufafanulia kwamba imani zetu hazitokamilika, Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tumtangulize, tumfanye yeye kuwa ni bora zaidi katika kumpenda kuliko tunavyowapenda wazazi wetu, kuliko tunavyowapenda watoto wetu, na kuliko tunavyowapenda watu wote. Kwa nini? Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora sana kwa waumini kuliko nafsi zao. Turekebishe maisha yetu ikiwa kama mapenzi tumetanguliza kwa kitu kingine, alafu ya kumpenda mtume yakaja baadaye. Lakini pia tunajifunza katika hadithi nyingine, siku moja Umar radhiyallahu anhu, Umar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Umar anamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, hakika wewe unapendeza sana kwangu mimi, yaani mimi nakupenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Maana yake nini? Umar kampenda mapenzi yote Mtume au hajampenda kwa mapenzi yote? Hajampenda kwa mapenzi yote. Anasema Mtume, wewe unapendeza sana kwangu mimi kuliko kila kitu isipokuwa tu nafsi yangu. Yaani nikiitoa nafsi yangu basi pale ndio wewe Mtume unapendeza zaidi, lakini ikiwemo nafsi yangu nakupenda, lakini kuna sehemu ambayo naipenda nafsi yangu. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini Umar? Faqala sallallahu alaihi wasallam, la. Mtume akasema hapana, yaani mapenzi yako bado hayajakamilika katika kunipenda mimi. Walladhi nafsi biyadihi, Mtume akatoa na kiapo kwamba hata akuna ahabba ilaika min nafsika, yani mapenzi yako yanatakiwa mpaka mimi niwe napendeza sana kwako wewe kuliko hata nafsi yako, unipende mimi zaidi kuliko hata nafsi yako. Faqala lahu Umar, Umar akasema fa innahu al'an wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Umar akasema kuanzia sasa wallahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nakupenda sana kuliko hata nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al'ana ya Umar, akamwambia kuanzia sasa Umar, umenipenda kikweli kweli, yaani madamu umetaja kwamba unanipenda zaidi kuliko hata nafsi yako, sasa hivi ndiyo kweli unanipenda kikweli kweli. Kwa hiyo haya yote tunajifunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama namna alivyoelezwa katika Qur'ani, Mtume ana haki sana kwetu sisi, tumtangulize Mtume kwa kila jambo kuliko chochote kile, wala kuliko hata nafsi zetu. Yakitokea yale yanayohusu Mtume sallallahu alaihi wasallama tuyatangulize kabla ya jambo lolote. Leo bidalili kwamba hatuna mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yudhkaru ismu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala nusalli alaihi, linatajwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini wala hatumsalii Mtume, hatumtakii rahma Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa hadha huwa albakhil, na huyu ndio bakhili, huyu ndio bakhili ambaye hamswalii Mtume sallallahu alaihi wasallama. Bakhili, lakini pia hana mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamfanya Mtume kama vile ni mtu wa kawaida, yani kama alivyokuwa yeye. Angekuwa Mtume ni kama tulivyokuwa sisi, Allah asingesema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, asingeyasema haya. Lakini madamu ameyazungumza haya Allah kuwa Mtume ana haki zaidi, Mtume anatakiwa kutangulizwa zaidi, Mtume ni bora zaidi kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Mtume sio kama sisi, hivyo anatakiwa akitajwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tumtakie rahma. Mfano wa pili, namna ambavyo Qur'ani imemtaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khataba Allahu nabiyahu biwasfi nubuwa. Qur'ani namna ilivyomuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallama Yani kuna mazungumzo ambayo yapo katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamzungumzisha kwa jina, kwa sifa ya utume, yani sifa ya kile cheo alichonacho. Mfano, ya ayuha nabiyyu, ya ayuha nabiyyu harridhil mu'minina ala alqital. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam awahamasishe waumini katika vita, lakini anamuita kwa sifa ya unabii. Ya ayuha nabiyu, ewe nabii, wahamasishe waumini katika vita. Ya ayuha nabiyu ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin, ewe nabii, muogope Allah na wala usiwatii makafiri wala usiwatii wanafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani biwasfi nubuwa, kwa sifa ya unabii. Wa ahyanan yukhatibuhu biwasfi risala, wakati mwingine anamzungumzisha kwa sifa ya ujumbe. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaika min rabbika, ewe rasuli, ewe mjumbe, fikisha yale ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Hivyo tunaona Qur'ani namna ilivyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikumtaja kwa jina lake tu, yani akatajwa Muhammad tu, hapana. Anatajwa kwa cheo chake, anatajwa kwa wadhifa wake, kwa kazi yake. Na kama ukiona sehemu limetajwa jina lake la Muhammadi, basi lazima mbele yake itakuja kutajwa cheo chake. Mfano, Muhammadun Rasulullah, hapa katajwa kwa jina lake Muhammad, Muhammadun, lakini mbele yake kikatajwa cheo chake Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, mpaka mwisho wa aya. Au katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama Muhammadun, ameanza kwa kusema wama Muhammadun, hakuwa Muhammad illa rasulun, kikaja cheo chake wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe. Lakini pia na mfano wa aya nyingi ambazo zimekuja katika mfumo kama huu. Lakini tukiangalia, tukifanya mukaranati, tulinganishe na mitume wengine walivyotajwa katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akiwataja mitume wengine, anasema qul amanna billahi, sema tumemwamini Allah, wama unzila alaina wama unzila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wama utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wanatajwa mitume kwa majina yao tu, wanatajwa mitume hawa kwa majina yao tu, na mfano wa aya nyingi ambazo zimekuja zikiwataja hawa mitume, wa min dhurriyyatihi Daud, sio rasulu Daudi wala nabiyu Daudi, la, wa min dhurriyyatihi Daud wa Sulaiman wa Ayub wa Yusuf wa Musa wa Harun. Wametajwa hawa mitume asmaahum mujarradatan min wasfi nubuwa warisala, yametajwa majina yao pasina kuambatanisha sifa ya utume wala sifa ya unabii. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam halikutajwa jina lake hivi hivi, isipokuwa lilitajwa jina lake kwa kuambatanisha na kazi yake na wadhifa wake. Ndugu zangu, tunaposoma Qur'ani, Qur'ani ikimtaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuna sehemu imemuelezea kwamba mtume yeye atakuwa ni shahidi. Imemtaja Mtume Muhammad kama ni shahidi ala al-umami, atakuwa ni shahidi kwa mataifa yote.
ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na vivyo hivyo tumekufanyeni nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anazungumzia umma wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema tumekufanyeni nyinyi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ummatan wasata, ni umma wa kati na kati. Ummatu wasatiya, ni umma wa kati na kati. Wasatiyatu fil ibada, wana ukati wa kati katika ibada zao, wana ukati wa kati katika dini yao, katika sheria zao. Sheria za umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio kama sheria za nyuma za umma zilizotangulia. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna dina yusrun, hakika ya dini ni nyepesi. Wepesi wake kwa maana ndio ukati na kati. Kwa dalili maneno yaliyokuja mbele, wala yushada dina ahadun illa ghalabahu, na hakuna yoyote yule ambaye atakayeikaza dini hii akazidisha katika dini hii akaweka uzito katika dini hii, isipokuwa dini hii itamshinda, kwa sababu dini ni ya kati na kati. Mabuniyun ala al-yusri, dini hii imejengwa katika wepesi, ni dini ya kati na kati. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kabisa anaueleza umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba nyinyi tumekufanyeni kuwa ni umma wa kati na kati, litakunu shuhadaa ala nnasi, ili muwe nyinyi ni mashahidi kwa watu. Wayakuna rasulu alaikum shahida, na Mtume sallallahu alaihi wasallama awe yeye pia ni shahidi kwenu nyinyi. Na maneno haya yalikuja baada ya ujinga ambao waliuzungumza makafiri na wanafiki, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumgeuza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kutoka katika uelekeo aliokuwa akielekea. Tunajua kabla ya swala ambayo tunaiswali sasa hivi katika uelekeo huu, kwanza uelekeo ulikuwa ni katika Baitul Maqdis, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ana hamu sana kwamba siku moja ateremshiwe amri ageuke kutoka Baitul Maqdis na aelekee katika uelekeo wa Kaaba. Mtume akawa na hamu sana mpaka Allah anamwambia qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kwa hakika tumekuona wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kugeuza geuza uso wako ukiangalia juu, kwamba inawezekana labda itateremka amri wakati huu ya kugeuza uelekeo katika upande wa kibla. Tumekuona wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika tutakuelekeza katika sehemu utakayoiridhia. Lakini Allah akamwambia fawalli wajhaka, sasa Muhammad, geuza uso wako. Kwa maana anaamrishwa ageuze uso wake kutoka kule alikokuwa anaelekea katika Baitul Maqdis, aelekee kibla, aelekee Kaaba. Mtume akageuka, na amri hii ilikuja mtume akiwa katika swala. Mtume anaswali, kashaswali rakaa kadhaa, inakuja amri pale pale, mtume akageuka na maswahaba nao wakageuka pale pale. Makafiri na wanafiki, unajua wanafiki ni wale ambao inawezekana wapo pamoja na mtume wakati mtume anateremshiwa amri ya kugeuka, nao wanageuka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini walipotoka tu pale, walipomaliza swala, wakaenda wakayafikisha kwa wanafiki wenzao, wakafikisha kwa makafiri wenzao. Wanafikisha sio kwa njia ya kueleza na kuwafahamisha umma kilichofanyika, isipokuwa wanaeleza ili wamfanyie istihzai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wamfanyie shere, wamfanyie mzaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio lengo lao kubwa. Baada ya kupata habari hii, wale makafiri na wanafiki wengine wanasema ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kitu gani kimewageuza Muhammad na wenzie, kitu gani kimewageuza kutoka katika uelekeo waliokuwa wakielekea wakaelekea upande wa Kaaba? Kitu gani kilichowageuza? Ni maneno ya mzaha, maneno ya shere, maneno ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wengine ikafikia kujadili. Kwa hiyo zile swala walizokuwa wakiziswali kabla ya kuelekezwa kibla, hukumu yake inakuwaje? Yaani wanaona kwamba zile swala hazijakubalika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote ni kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah akazungumza kwamba tumekufanyeni wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umati wako kuwa ni mashahidi. Katika hadithi ambayo imepokewa na Saidi al-Khudri, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yud'a Nuhun yawma al-qiyama fayaqulu labbaika wa sa'daika. Ataitwa Nuhu siku ya Kiyama. Nuhu ataitwa siku ya Kiyama na atamuitikia yule aliyemuita. Atamuitikia labbaika wa saadaika ya Rabbi, atamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo ataulizwa, fayaqul hal ballaghta, we Nuhu ulifikisha yale tuliyokupa, uliyafikisha kwa watu wako? Fayaqulu na'am, atasema ndiyo ya Rabbi, niliyafikisha. Yeye mwenyewe kwa nafsi yake anasema ballaghtu, niliyafikisha ya Rabbi. Akisha yasema haya, fayuqalu li ummatihi, wataulizwa umati wake, umma wa Nuhu alayhi salam, hal balaghakum, jamani, alikufikishieni Nuhu? Fayaquluna, watasema ma atana min nadhirin, ya Rabbi, hakuna muonyaji yoyote aliyokuja kwetu sisi. Ina maana watamkataa Nuhu kwamba hakufanya nini? Hakuwafikishia chochote, hakuna muonyaji yoyote aliyetufikia sisi. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia Nuhu tena, man yashhadu lak, Nuhu, nani atakayekutolea ushahidi kwamba wewe ulifikisha? Kwa sababu hawa ambao uliwafikishia wamekataa kwamba hukuwafikishia. Nani atakayetoa ushahidi kwamba uliwafikishia? Fayaqul, atasema Nuhu. Sikiliza hapa namna Qur'ani ilivyomtaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba ni shahidan, mtume ni shahidi siku ya Kiyama. Lakini pia akaongezea tena kwa wadhifa mwingine, kwa sifa nyingine, mimbabil fadl, akaongezea na umati wake, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuwa nao watakuwa mashahidi. Allah anamuuliza Nuhu, nani atakayekutolea ushahidi? Fayaqulu Muhammadun wa ummatuhu, Muhammadun wa ummatuhu, atakayenitolea ushahidi mimi ni Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Muhammadi na umati wake ndio watakaotoa ushahidi kwamba mimi nilifikisha. Baada ya hapo wataelekewa Muhammadi pamoja na umati wake, umma wa Mtume Muhammadi. Fatashhaduna annahu qad balagha, utatoa ushahidi ya kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na umati wake, Nabii Nuhu alifikisha. Nuhu alifikisha ujumbe kwa watu wake. Baada ya hapo kitaendelea kitakachotakiwa kuendelea, kwa sababu ushahidi tayari ushatolewa na umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio umewekwa kwa ajili ya kutoa ushahidi. Ndugu zangu, tukiendelea kuangalia namna Qur'ani tukufu ilivyomuelezea na kumtaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuna sehemu zingine imeeleza kwa maelezo ya kufurahisha, ya kuvutia, lakini kuna maelezo mengine kwa kupitia hivyo hivyo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama inaeleza kwa kusikitisha, maelezo ambayo yanaumiza. Qur'ani imeeleza vipi hali ya watu itakuwa siku ya Kiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta manabii wote.
Na kila nabii atakuja kutoa ushahidi kwa umma wake. Kila nabii atakuja kutoa ushahidi kwa umma wake. Na miongoni mwa hawa manabii akiwemo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naye pia atatoa ushahidi kwa umati wake, ya kuwa yeye pia alifikisha kwa umati wake. Ni maneno ambayo yanaumiza, yanasikitisha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atatutolea ushahidi kwa yote ambayo aliyoyafikisha kwetu sisi. Katika hadithi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhi Allah ziwe juu yao, qal, anasema siku moja, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinieleza akasema, iqra alayya, nisomee Qur'ani. Mtume anataka kusomewa na Abdullah ibn Mas'ud, anamwambia ikra alayya, nisomee Qur'ani. Abdullah ibn Mas'ud anasimulia, anasema maneno haya alivyoniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kidogo kama nikawa na kigugumizi. Unajua kigugumizi amekipata kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ilikuwa ikiteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikishateremka kwa Mtume, Mtume ndo anamuita Abdullah ibn Mas'udi, kina Abbasi, kina wengine wote anawaita wale, njoni, kuna aya imeniteremkia sasa hivi, iandikeni aya hii katika aya fulani. Kuna sura imeteremka sasa hivi, andikeni sura hii baada ya sura fulani. Wakishaandika anaambia haya, someni mlivyoandika. Mtume anafuatiliza, sawa, mmeandika sawa. Kwa hiyo Mtume ndo alikuwa akiwasomesha wao Qur'ani, ndo alikuwa mwalimu wao. Sasa leo Mtume anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'ani. Abdullah akasema, ya Rasulullah, aakrau alaika, hivi mimi nikusomee wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa alaika unzila, na hali ya kuwa Qur'ani imeteremka kwako, vipi mimi nikusomee wewe Mtume? Mtume akasema, naam, nisomee. Ni kweli Qur'ani imeteremka kwangu, basi mimi nahitaji wewe usome. Wakati mwingine nahitaji kusikia Qur'ani hii ikisomwa na mtu mwingine. Na Qur'ani, ndugu zangu, pamoja na kuwa tumesema Qur'ani ni ibada katika kusoma kwake, ni muujiza, lakini wallahi Qur'ani la halawa. Qur'ani ina utamu wake, na ikimpata yule msomaji ambaye anasoma biahkamihi, anayesoma kwa hukumu zake, wa biadabihi, anasoma kwa adabu zake, wa bitartibihi, na anasoma kwa taratibu zake, Qur'ani ina raha sana. Mtume anahitaji kupata raha kupitia katika Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine. Anamwambia naam, soma. Abdullahi imemjia tu kama ilham, imemjia tu kama habari. Anachagua sura katika sura za kusoma, sura ambazo zilimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa alitaka kupata ile starehe ya Qur'ani, Mtume alilia, Mtume alitokwa na machozi. Abdullahi kachagua surati Nisa, anasema faqara'tu surata Nisai, nikaisoma suratu Nisai hatta ataitu ila hadhihi alaya, mpaka nilipofikia aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Anasema nilisoma mpaka nikafikia aya hii, pale anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fakaifa, itakuwa vipi, itakuwa vipi, idha ji'na min kulli ummatin bishahide, tutakapoleta kutoka katika kila umma tukamleta shahidi. Katika kila umma tunamleta shahidi.
Hiyo tumpe.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi. Ni maneno ambayo yanaumiza.
Lakini ndio yanamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo Qur'ani inamueleza Mtume. Itakuwa vipi? Kwa maana watu watakuwa na hali gani siku ambayo tutakapowaleta mitume kutoka katika kila umma, kila umma ataletwa mtume wao. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama tutakuleta kwa hawa umati wako ukiwa ni shahidi. Mtume amefika ameasikiliza maneno haya mpaka katika sehemu hii, wakati akisoma Abdullahi ibn Mas'ud anamsikia Mtume akisema hasbuka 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 al'an, inatosha sasa hivi, inatosha, ishia hapo hapo. Abdullahi anasema nikageuka nimwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha ainahu tadhrifan, anasema nikaona macho yake yanatoa machozi. Mtume analia kutokana na maneno hayo ambayo aliyoyasoma. Kwa hiyo Qur'ani imemweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa kusikitisha, upande ambao umemfanya Mtume alie. Lakini na sisi pia tutafakari katika Qur'ani hii. Tumeelezwa hapa tutakuwa vipi siku ya Kiyama, tutakuwa na hali gani wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakaposimama kuwa ni shahidi, anatoa ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa ya Rabbi, kwa hakika nilifikisha. Mtume alikuwa hata katika hutuba zake alizokuwa akitoa, na hasa katika hutubatul wadaa, hutuba ile ya kuaga, Mtume anazungumza alafu anamwambia Allahumma shahadi kad ballaghtu, E Allah, shuhudia, hakika nimefikisha. Mtume alishatoa ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati anatoa katika hutuba ya kuaga kwamba Allah, shuhudia, nimefikisha. Lakini siku ya Kiyama pia Mtume atasimama kwa ajili ya kutoa ushahidi tena kwamba alifikisha yote kwa umati wake, na ndio maana siku ile akasema alyauma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Kwa maana dini imekamilika na neema ya Allah imetimia na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndio dini ya haki. Hayo yote nimeyafikisha. Mtume atakuja kutoa ushahidi kesho siku ya Kiyama. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu namna ilivyomuelezea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya aya tunajua Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye Qur'ani. Kama tulivyosema, Qur'ani ni maneno ya Allah. Kwa hiyo yeye anazungumza atakacho. Katika kuzungumza kwake ana mifumo ya aina mbalimbali. Kuna wakati anatumia mifumo ya viapo, na katika viapo vyake Allah anaapia bima shaa, kwa anachokitaka. Anaapia kwa anachokitaka. Lakini sisi haturuhusiwi kuapia kwa tunachokitaka, bali tunaruhusiwa kuapia kwa majina ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wallahi wa billahi wa tallahi, kwa majina ya Allah tu. Lakini Allah mwenyewe anaapia anachokitaka. Utakuta wakati mwingine anaapia jua, washamsi wa duhaha, wakati mwingine anaapia mwezi, walqamari idha talaha. Lakini katika viapo vyake kuna sehemu kamwapia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaapia uhai wa Mtume, umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale aliposema la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, na apa kwa uhai wako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa umri wako wewe Muhammad. Qur'ani imemwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameapiwa katika Qur'ani, na wallahi hakuna mtume yoyote aliyeapiwa katika Qur'ani zaidi ya Mtume Muhammad. Hajamwapia Isa. Tunajua Isa wulida, amezaliwa Isa biduni abi, pasina ya baba. Pengine labda ingeonekana ana ubora zaidi wa kuapiwa, pamoja na hivyo hajaapiwa Isa. Lakini kuna Adamu alayhi salam aliyezaliwa pasina ya baba wala mama, pamoja na hivyo hajaapiwa Adam, kamwapia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Tunapoisoma Qur'ani tukufu tunaangalia namna ilivyomtaja na kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Imemweleza pamoja na kumsifia sifa alizonazo hasa katika tabia. Lakini kabla ya kuangalia ilivyotaja tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani hiyo hiyo imetaja tabia za mitume wengine. Mitume wengine wametajwa tabia zao. Mfano Ibrahimu alayhi salam, Qur'ani imemtaja, Allah akasema inna Ibrahima la halimun awwahun munib, hakika ya Ibrahimu ni mnyenyekevu sana. Ibrahimu ni mpole sana, ni mnyenyekevu sana. Ibrahimu ni mwenye kusamehe sana. Imetaja sifa zake, imetaja tabia zake. Qur'ani ikamtaja Ismail tabia zake, ikasema innahu kana sadiqul wa'd, hakika yeye amekuwa ni sadiqul wa'd, mkweli wa ahadi Ismail. Wa kana rasulan nabiyya, na Ismaili yeye amekuwa ni mjumbe na ni nabii. Qur'ani ikamtaja Musa alayhi salam kwa tabia zake, innahu kana mukhlasa wa kana rasulan nabiyya, hakika Musa yeye alikuwa ni mwenye kuchaguliwa na Musa yeye amekuwa ni mjumbe na ni nabii. Qur'ani ikamtaja Ayube tabia zake, ikasema inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab, hakika sisi tumemkuta Ayubu ni mwenye subira. Tabia yake Ayubu ni mwenye subira, na tumemkuta Ayube amekuwa ni mja aliyekuwa bora zaidi na ni mja mwenye kujinyenyekeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na mitume wengine nao wakatajwa tabia zao. Taal, njoo sasa hivi tuangalie vipi Qur'ani imetaja tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ikamtaja mtume kuelezea tabia zake, ikaeleza yani mtume yeye haiz, mtume amekusanya alkamalati kulliha, ukamilifu wote wa tabia hizo. Mtume yeye amekusanya hizo tabia zote, amezikusanya, hakutajiwa kama alivyotajwa mitume wengine. Akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, na kwa hakika wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama upo juu ya kilele cha tabia njema. Sallu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imemtaja kama vile yeye, na sio kama vile kwamba mtume yeye yupo juu ya tabia njema, kwa maana tabia njema zote mtume anazo. Na kwa hakika tukimuona mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamsoma mtume, mtume alikuwa na tabia zote. Tabia zilizotajwa kwa hawa mitume mtume alikuwa nazo zote, na tabia zingine nyingi kwa tabia zake tu. Mpaka Allah anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, kwa sababu ya huruma uliyokuwa nayo wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Muhammad umekuwa laini sana kwao, Muhammad umekuwa mnyenyekevu sana kwao. Na laiti Muhammad ungekuwa na tabia ngumu, Muhammad ungekuwa na tabia mbaya, watu wangekukimbia, hakuna mtu ambaye angekusogelea. Tabia yake mtume iliwavuta watu, watu wakawa naye jirani, wanamuiga, wanataka kumfuata kwa kila alicho nacho. Ndugu zangu, haya ni yale ambayo yanahusiana na Qur'ani ambayo imemtaja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yapo mengi, lakini kwa kuheshimu muda tutosheke na haya na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ayathibitishe haya tuliyoyasikia yaingie katika nyoyo zetu na tuweze kuyafanyia kazi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh, barakallahu fik.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunamshukuru shekhe wetu kwa muhadhara mzuri uliokuwa bora ukieleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam namna alivyotajwa katika Qur'ani tukufu. Ama hakika kwa sisi ambao tulikuwa hadhir kwa ajili ya kusikiliza maneno mazuri, bila shaka tumenufaika na haya maneno ambayo shekhe wetu ametuwaidhi na ameyahudhurisha katika nyoyo zetu kwa siku ya leo. Bila ya kupoteza muda, nirejee tu matangazo mawili matatu. Baada ya hapo nitairejesha maiki hii kwa imamu wetu kwa ajili ya taratibu za ibada. Kesho biidhnillahi taala tutakuwa tunaendelea na mihadhara yetu na tutakuwa tuna muhadhara wa mwisho Masjid Qiblatain, na muhadhiri wetu Sheikh Harun Ramadhan Harun Ash-Sha'rawi Al-Azhari atatuhudhurishia mada inayosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na falsafa yake katika kuijenga jamii. Kwa hivyo wale ambao watapata wasaa wa kuweza kujumuika nasi kwa siku ya kesho, basi inshallah biidhnillahi taala Allah tajalia kheri zaidi. Lakini nichukue fursa hii adhimu kabisa kutoa shukurani za dhati kabisa kwa uongozi wa msikiti kwa kutukaribisha. Hii sio mara ya kwanza, hii ni mara katika zile mara nyingi ambazo tumekuwa tukifika hapa msikitini, tena wamekuwa wakitukaribisha viongozi wetu kwa moyo mkunjufu, na tumekuwa tukiwaleta mashehe zetu hapa mbalimbali kwa ajili ya kutoa mada mbalimbali lillahi taala. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, huu ni moyo safi, na hii ndio katika zile tabia njema ambazo mashehe hawa wamerithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alulamau warathatul anbiya. Kwa hiyo katika vile walivyovirithi ni pamoja na hii tabia ya ukunjufu wa moyo kwa ajili ya Waislamu na kwa ajili ya vijana wao. Sisi tunawashukuru sana. Allah subhanahu wa ta'ala wajalie umri mrefu. Na mihadhara hii kama tulivyosema, sisi tumekuwa tukiiandaa kwa kushirikiana na taasisi ya Kamili Foundation ambao wamekuwa wakitusapoti kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo haya ya mihadhara kwa kila minasaba inavyoingia yanaenda sawa sawa, na inapofikia mwezi wa Ramadhan, inapofikia msimu wa Hija, inapofikia kisa cha Mi'raj, inapofikia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tumekuwa tukiandaa mihadhara mbalimbali, na kwa kweli tunawashukuru Waislamu wa Dar es Salaam na maimamu wote wa misikiti ya Dar es Salaam, hasa huku mjini, wamekuwa wakituonyesha ushirikiano mkubwa katika kutupatia nyanja za sisi kufikisha ile ilmu ambayo tulienda kuichuma kule nchini Misri. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru kwa mara nyingine tena. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.